Mwanamitindo maarufu wa mitandao na mama wa mtoto mmoja Denise Reyes amefariki siku 3 baada ya kufanyiwa upasuaji wa liposuction nchini Mexico. Denise mwenye umri wa miaka 27 alifanyiwa upasuaji huo tarehe 26 Januari kwenye kliniki ya San Pablo Medical huko Tuxtla Gutierrez na daktari asiyeidhiniwa kulingana na taarifa ya familia yake. Liposuction ni aina ya upasuaji wa urembo unaofanywa ili kuondoa mafuta yaliyozidi mwilini kwa kutumia bomba maalum linaloingizwa chini ya ngozi na kushikamana na mashine inayovuta mafuta kutoka kwenye sehemu mbalimbali za mwili kama vile tumbo, mapaja, mikono, mgongo na chini ya kidevu. Huu sio upasuaji wa kupunguza uzito kwa ujumla, bali hutumika kwa wale wanaotaka kurekebisha muonekano wa mwili wao. Baada ya upasuaji huo, hali ya Denise ilianza kuzorota ghafla na alihamishiwa hospitali nyingine kwa ajili ya huduma ya dharura. Familia yake imemtaja Dr. Olambo Gamboa kuwa ndiye aliyefanya upasuaji huo na kutochukua hatua za haraka baada ya hali yake kuwa mbaya. Inadaiwa kuwa Denise alipata mshtuko wa moyo kutokana na dawa alizopokea baada ya upasuaji na alifariki dunia Januari 29. Familia yake sasa inataka haki itendeke na imetangaza kuchukua hatua za kisheria dhidi ya daktari huyo na yeyote atakayehusika na kifo chake. Pia wanahimiza watu kuwa waangalifu na upasuaji wa urembo katika kliniki zisizo na usajili rasmi. Denise alikuwa maarufu mitandaoni kwa jina la Queen of the Nenes of Tamaulipas, akijulikana kwa kuuza bidhaa mitandaoni na kuwa na biashara yake binafsi tangu mwaka 2022. Kifo cha Denise kimetikisa mashabiki wengi, huku familia na marafiki zake wakimkumbuka kwa mapenzi na huzuni kubwa. Mimi ni Bahati Limo na hii ni Simulizi na Sauti.